Niaje?
Shwari kaka.
Dudu.
Yeah, kama kaa.
Ya, mmepoa kama mapacha fulani.
Yeah, hapo ni unyama vibration. Yeah.
Yaani tuseme ni kama Sake fulani ambaye amekaa pembezoni mwa Burna Boy.
Amna, sema hapo ni vibration kwa sio kama Masaki hapa ni vibration tu. Yeah.
Macheni cheni yale ya kishua.
Ah, kawaida ubaridi hiyo.
Shoba ni aje?
Fresh.
Dudu.
Dudu.
Mbona mmepoa?
Ya mule mule babu.
Kweli.
Ya.
Yes. Tofauti na jinsi tunavyoona kwenye nyimbo ni hali ile ile ambayo tunaiona pia mkiwa mpo kitani kama hivi.
Kawaida yetu.
Yes.
Ya, kawaida yetu.
Okay.
Kwa kituona hivi kawaida yetu.
Kabisa. Pia tungetamani kuweza kuzungumza story kuhusiana na kazi zenu kwa kuwa mmekuja kwa shindo kubwa sana. Mmoja kati ya vitu ambavyo watu wanavifurahisha au ambavyo vinawafurahisha ni kutokana na miondoko yenu ile ambayo mnakuja nayo, kidogo ni ya tofauti na miondoko ambayo tuliizoea kwa hapa kwetu. Kidogo hili swali limlenge ndugu yangu ambaye ni Shoba. Hii miondoko labda nani ambaye alikuwa ni wa kwanza kuleta idea ya kuja na miondoko kama hii ambayo mnakuja nayo?
Ya mwondoko ni sio wawili, kozi ni sio wawili, ila ni kitu ambacho tulimagine tukasema no, watu wamezoeleka sana, huyu amefanya hivi, amefanya hivi, inatokea tuna kitu tofauti. Kwa tuka imagine hapana, tukija na ile mambo yao ambao wamezoea hapana, tutakuwa tuna mafeli. Kwa tuna tupite tofauti. Yeah.
Okay. Lakini pia nani ni ambaye unamwangalia kama role model wako kwa upande wako wewe?
Mimi sinaga role model. Yeah, sinaga role model.
Kabisa.
Yeah.
Mara nyingi sana tukiangalia clip zako kuna baadhi ya yani kuna staili ambazo unakuwa unakaa au kuna pose ambazo unakuwa unakaa nazo kwenye video. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanadai kuwa mbona mshikaji amekaa kama Asake, afu amepita kabisa, afu ile sehemu ambako anakuwa ana act kama Asake kwenye video zake zinakuwa zimekaa kitu kama hicho labda.
Labda ni tuseme ni vibe ya video ndio itakuwa inazungumza hivi, kwa maana mimi napita na vibe. Kwa vibe ya video ikiniambia fanya hivi nafanya hivyo hivyo. Yeah.
Kabisa. Hatari sana, umetisha.
Yeah.
Okay, kuna wimbo ambao kidogo ningetamani pia tuzungumzie, haijalishi ni wa muda mrefu, huu wimbo wa High Level. Ukizingatia pia ni wimbo fulani ambao tumeona utofauti mkubwa sana na mmefanya vitu fulani vya tofauti na ambavyo tulikuwa tunavizoea kutokana na vijana wa hapa kwetu au wasanii wa hapa kwetu. Ule wimbo labda idea ya ule wimbo wa High Level ulitokana na nini?
Yeah, high level ilitokana kwanza na tuseme kujitafuta, yani. Tuseme kujitafuta kwa maana kwenye verse pale tumeandika kujitafuta, kufikia vitu vikubwa zaidi. Yeah, na ndio maana tulitagi high level zaidi, kwa maana kuna watu ambao tumewatagi ambao wametuzidia, wapo international kama kina Asake, tumetaja Asake pale, tumemweka na Rema, Don Jazzy, cause ni vitu ambavyo viko hai. Ni vitu ambavyo tunafikiria sisi. Yeah.
Labda nikajiuliza kwa nini msiwatagi akina Mondi, maana ukiangalia pia ile miondoko haijalishi mmeweka Kiingereza pia na mmewatagi wasanii ambao ni wa Nigeria. Sasa hivi tunaishi Tanzania, kuna wasanii ambao wanafanya poa na ni wasanii ambao wamepiga hatua kwa hapa kwetu na wanawakilisha Tanzania kupitia nchi zingine, wapo akina Mondi, wapo akina Alikiba na wasanii wengine hata akina Chino ambao ni wa newcomer kwa hapa kwetu. Kwa nini hamkuja na idea labda ile ambayo kidogo watu waliona upande wa Founder TZ, na yeye amekuja na idea labda ya kuwatagia kina Mondi, sijui wasanii wa hapa kwetu kama kina Nyago pia vitu kama na hivyo. Nyie mkaamua labda kuangalia upande wa pili Nigeria.
Ya kufuatana na style yetu tuliona hapana. Tukifanya vitu ambavyo vimezoeleka kutoka, yani watu watasema mbona kama wamechukua tu ile yale yale yale. Kwa hiyo tukaona tubadili. Tukataji hiyo kina Asake kwa maana watu waone utofauti.
Kabisa.
Yeah. Ila na kuna verse yangu nimehitaji Wasafi, ndo Mondi. Yani ukitaja Wasafi ndo Mondi.
Kabisa.
Kwa hiyo sijabagua sana kivile. Yeah.
Lakini pia kuna wale ambao labda wanaweza wakasema kwamba je, watu kama jinsi wanavyodai kuwa miondoko yao ni ya tofauti kidogo, ningetamani freestyle kwa wale ambao ndo first time wanakufuatilia kupitia Alobo waweze kusikia kutokana na verse yako kupitia wimbo wa High Level.
Yeah. Ujue nawaza makolo, nifanye iti na mimi ni follow. Nishatangaza to the world, fanye kazi Wasafi ni postio. Chapitia mengi mateso, I can't be down, no no. Hatuwezi feli vibration, I level, oh.
Dudu sana.
Yeah.
Umetisha.
Ndio hivyo babu.
Balenciaga, labda upande wa jina lako kidogo ningetamani kuweza kuzungumzia hilo jina, maana ni brand kubwa. Balenciaga lilitokana na nini mwanangu?
Yeah, Balenciaga cha kwanza hiyo hapo ni jingo kwangu. Yeah, so real name. Yeah, nafikiri jina langu kwa kweli ni Black Genius. Yeah.
Balenciaga hiyo ni wanasema nickname, sijui kama jingo. Yaani kama Diamond Platnumz inakuwa ni jina, Simba la Masimba vile inakuwa ni kitu kama jingo, yeah. Kwa Balenciaga nafikiri inajulikana sana hicho kitu. Na Balenciaga kuna watu wanajiita Balenciaga. Nyinyi mnajua tu kuna kampuni Balenciaga, ile kuna watu wanaitwa Balenciaga. Sijui wapo naye, sijui nani. Nafikiri ni China. Ya, kwa wale watu mimi huwa nafuatilia sana. Napenda sana style zao, kwa ikatakiwa na mimi nijiweke kama wao. Kwa hiyo mimi ni wao, mimi ni Balenciaga, yeah, kitu kama hicho.
Yes. Nahisi tulivyoongea na ndugu yetu hapa amedai kuwa ye hanaga role model. Labda kwa upande wako pia imekaaje? Hakuna msanii ambaye labda unaangalia da nikipenya na miondoko ya msanii fulani, haijalishi amepiga hatua kunizidi, naweza nikafika mbali?
Ya Balenciaga mimi nafuata beat. Naangalia vibe ya beat nikiangalia mbona kama hichi kitu kinapenya kama nani mwondoko wa Diamond. Kwa ijapokuwa sitaweza sana, anapita kama Diamond vile vile. Naangalia jamaa mbona kama inapita kama Asake. Napita mule mule. Victony ni vile vile, Rema fresh yani. Kwa hiyo mimi nafuata vibe ya beat yani.
Lakini pia upande wenu au niseme lebo yenu ni moja kati ya lebo ambazo kidogo miondoko yenu inaangazia sana upande wa Nigeria. Pia nyinyi ni wapenzi sana wa wasanii wa Nigeria, kwa kuwa ukiangalia ni mara chache sana wasanii wa hapa kwetu kujaribu kukopi hata baadhi ya melody au miondoko ya wasanii wa Nigeria. Hii imekaje?
Ya Vibration sisi cha kwanza sio kwamba tunaigamia sana Niger. Kwa hiyo sisi ukimagine vizuri kuna ngoma inaitwa TikTok. Ile TikTok nafikiri ya kibongo sana. Akina Chino anapita kule. Ukisikia nani Stasha na Vibration hii kitu so Niger sana. Ipo ki Bruce African, so unaona kitu. Lakini ile level ipo Niger original. Kwa hiyo sisi hatuegemei sana Niger, kwa hiyo popote pale. Wewe ukinipa singeli mimi napita. Mimi Vibration ipo kivyovyote vile.
Okay. Labda kutokana na kazi ambayo mmefanya na Stasha, Stasha ni mtu wenu au ni moja kati ya wasanii wa Vibration Music au vipi?
Stasha sio kwetu. Stasha ile pale ni collab tu tumefanya naye. Yeah.
Yes. Lakini anaendelea tu anafanya mziki wa Bongo Flava au vipi?
Ya sijui, maana sijui simfuatilii sana, tufanye kazi tu na basi vile. Kwa
Mazingira ya kukutana naye nyinyi ndio mliangalia jinsi gani ya kumDM na nini au ni management au ilikaaje?
ya nafikiri ile ngoma ilikuwa sio ya kwake. Ile ngoma ilikuwa ni ya kwetu, tufanye kazi na msanii yote hapa wa kike. Mtu kama nani, mtu kama Uba vile, kama Dogo Zuu, sijui Feti. Ya ila tukaimagine hii ngoma, mbona kama hao watu ambao wamezoeleka hapa hawameki sana, hawameki. Kwa hiyo nchi tukampa Spedi. Spedi akamtafuta demu, akamleta tuka enjoy kazi, demu anaweza. Yeah.
Na kwa wote wasanii wa kike ambao mmewataji hapo, umeona labda wote hawakufiti kwenye nyimbo?
Ya serious kabisa hapo, so unafiki. Kwa ile ngoma hawa fiti kabisa. Kwa imagine Dogo Zuu ule hawezi kupita kama vile alivyopita Stasha.
Kwa sababu gani labda?
Yes, yeah. Maana si unajua miondoko iko tofauti. Dogo Zuu anaimba style ambayo ni style yake, lakini imagine Stasha bro. Stasha anaimba style fulani, yani sound yake ni sound ambayo ni sound yani kama Abigail Chams hivi, Nandy vile, hata Irasta wa Niger.
Kama Tems.
Kwa hiyo ananasa sana. Yeah.
Okay. Balenciaga kundi lenu kidogo ningetamani niwarudishe nyuma. Hivi track yenu ya kwanza kuitengeneza na ikawekwa katika mtandao wa YouTube ilikuwa inaitwaje?
Track ya kwanza ni kuanza kabisa mziki. Da, ni kitambo sana. Yaani hata verse sikumbuki. Kwa hiyo track ilikuwa inaitwa sijui da bro, hiyo sikumbuki.
Imetutoka.
Sikumbuki kabisa.
Zamani sana.
Zamani sana.
Ndoko ilikuwa ni ile ile ama?
Ilikuwa na kibongo style kina platform kina Mario hivi.
Kabisa.
Yeah.
Kaja mkadondoka kwenye miondoko ya Wanai.
Kabisa.
Okay. Kuna wimbo ambao mliufanya na Nyago. Ule unaenda kwa title gani tena, hebu nikumbushe?
Ile ngoma inaitwa Party Bile Biane ko kitu.
Ina title mbili?
Kwa hapo bro. Yaani unajua Vibration ni watu ambao tunaweka vyombo ambavyo so vya kuzoeleka. Kuna mazoea ambayo watu wamezoea, sijui mtu anaweza imagine nyimbo sio ya kuwa na title mbili. Ile pale title mbili na Party ina Bile Biane. Yeah.
Tukizungumzia party gani?
Yaani party kama vile unaona hichi kitu ile bridge inasema kwamba enjoy, sijui tumeshikwa na nani, life is too short, sijui kwa kitu kama party hivi. Yeah.
Tunazungumzia issue ya sherehe.
Yeah.
Okay. Kuna vitu ambavyo labda watu wanajiuliza. Mle kidogo Nyago amebadilika, haijalishi miondoko yake haijawa haba sana kivile, wakadai labda ile ni collaboration ambayo Nyago aliwaomba nyinyi. Haijalishi ikaja ikaonekana kwamba wimbo ni wa kwenu, lakini ambaye aliomba collab alikuwa ni Nyagomani. Hii inakaaje labda ukizungumza na kuifafanua kwa undani zaidi?
Yeah, ile ngoma Vibration ndio imeimba collab pale, kwa tumemshirikisha Nyagomani. Kwa ile kazi ni ya kwetu. Tulimfollow akafanya verse akaua. Yeah.
Kabisa. Kwenye uandishi pia ilikaje? Maana kuna baadhi ya watu ambao walidai da hii verse ya Nyago ametisha, lakini sidhani kama atakuwa ameandika peke yake, labda kulikuwa kuna ma idea pale akina Balenciaga na akina Shoba na nini.
Yeah, unajua kwenye kazi bana, kwenye cha kwanza kwenye Vibration sisi ni watu ambao tunazoea sana kuandika studio. Hatuzoei manyumbani. Hata Nyago nafikiri kazi zake oga anafanya hivyo. Sijui kama kuna zingine anafanya, ila kwa ile kazi tulifanya studio. Tulichonga beat pale kwa spedi, tukaandika pale pale. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na ududu wake, anatoka nje anaandika kivyake, anaenda hivi kitu kama hicho. Kwa hiyo Nyago ameandika yeye. Ameandika yeye kabisa.
Yes. Pia kuna wimbo wake ambao unakwenda kwa title ya It Is My Time. Watu wanadai pia, na sio watu tu, watu wengi wanaamini kuwa ile miondoko kidogo Nyago ametisha sana na imeleta mabadiliko makubwa kutokana na miondoko yake, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanadai pia yawezekana Vibration pia wamefanya kazi kwa sababu ndo madogo ambao kidogo wanaaminika kwenye kuandika songs kama na zile pale. Ile nyimbo ya Nyago pia imefanya poa, na kuna vitu ambavyo tunaamini na watu wanazidi kuamini kwamba mkono pia wa vijana ambao wanapatikana Vibration Music pia umefanya kazi. Eti Shoba, unaweza kusemaje?
Ya kwenye ngoma yake hatujahusika kwanza. Hatujahusika na amefanya kama yeye. Yani mimi sijui kuhusu issue kama ile. Sijui yani. Amehusika ni yeye, kila kitu ni yeye yani. Yeah.
Yes. Kwa mara ya kwanza mnafanya naye kazi labda upande wa video, maana ukiangalia pia nyinyi ni moja kati ya vijana ambao mnacheza vizuri sana na director. Maana video zenu pia mnakuwa mnatisha, Balenciaga, Shoba na nini. Alipokuja Nyago pia analitisha zaidi. Mlionaje labda kwenye kufanya kazi na Nyago? Anatisha sana kutokana na vitu gani labda kwenye video na audio?
Kwanza nachompendea Nyago ni mjanja. Ni mjanja sana kwenye video, anaua sana. Ila bahati mbaya kwenye ile ngoma collab naye hatukufanya video. Yeah, bahati mbaya tukufanya video, tulifanya tu, ilikuwa ni challenge fulani tu hivi. Yeah.
Sababu labda za kutokufanya video ili zilitokana na nini?
Unajua mambo ya kwenda sawa, sio kila kitu kitakamilika vizuri no. Ila kuna vitu vilisotana tu kwenye video. Yeah.
Malipo au?
Yeah, so malipo, ila kuna vitu viliingiliana tukafeli kuhusu video. Yeah. Yeah.
Yes. Pia kutokana na kazi zenu ukiangalia kuna wimbo wenu wa High Level ni wimbo ambao umefanywa remix nyingi sana. Hii labda ilitokana na nini? Mlikuwa mna target kitu gani?
Remix ya Eleven ni remix moja, sio nyingi, ila kuna ya zamani na sasa hivi. Kwa hiyo remix ni moja tu najua hivyo. Yeah.
Okay. Upande wa video pia.
Video ni mbili kufuatana na video ya kwanza ilikuwa ni official afu nyingine remix. Ile official kama sisi. Yeah.
Pia mmefanya kazi na Raban. Raban TZ na sisi pia kwenye kufanya naye kazi mlionaje?
Yeah, Rabani anaweza, na Rabani kati ya madirector wakubwa sana hapa kwetu Tanzania, anafanya vizuri. Yeah, nafikiri tulimfollow tukafanya naye kazi, kazi ikapita hivyo hivyo. Yeah.
Okay. Ile kazi ilifanyika hapa au ilifanyika Mwanza?
Ile kazi kuna teki zilichukuliwa Mwanza, zingine kachukuliwa Kigoma kwenye ile kazi.
Kabisa.
Yeah.
Yes, labda mlionaje upande wa video vixen, wale ambao mlikutana nao kule na wale ambao mlikuwa mnafanya nao kazi hapa pia?
Ya kwanza ningesema kuhusu mavideo vixen. Kwanza mavideo vixen wa kule wanajitahidi sana yani. Wapo serious na kazi yao. Yaani akikuja kufanya kazi anafanya kazi. Tofauti na hapa kwetu anakuja na tania nini mambo mengi sana, nakutana na vimba, lakini wale wapo serious na kazi sana. Yaani ningependa kuwaambia tu niwashaurie mavideo vixen wawe serious na kazi yao. Unajua mtu ukijitolea kufanya kazi, pambana. Yes, usione wale ambao wanafanya kazi na Mondi wamekuja hivi hivi. Wamepambana mpaka anafanya video na Mondi, amepambana. Kwa hiyo anatakiwa apambane. Yeah.
Yes, labda nihamie upande wa Balenciaga. Kutokana na mavideo vixen hapa kwetu kidogo unakuwa unaona vitu gani ambavyo vinakuwa havijakaa kutokana na kufanya nao kazi, kitu kama na hicho labda.
Yeah, ma vixen ya hapa cha kwanza wana userious. Userious nazungumzia kwamba kuna zile issue za kuvaa. Unajua vixen wana mavazi yao special ya kazi. So vixen za ngoma za kimaskini hapana. Imagine kama ngoma ya TikTok. Kwa ngoma kama zile ma vixen wa hapa hawezi kufiti kama wale wa kule, maana wale kule wana serious ya kuvaa. Chonjo kitu. Hao wana aibu aibu. Kwa wanakuja hata mfano wanavaa vitu ambavyo wanashindwa kuonesha hata mapaja, wanaona kama ni aibu kwao. Kwa hiyo hapo ni kama kitu hawana serious. Maana kwenye vixen kitu cha kuonesha kama paja kitu kawaida. Kwa wa KG wale wa Mwanza wa wapi au hata kwenye chupi mbona wanafanya. Kwa wanakuwa wana serious na kazi yao. Yeah, kitu kama hicho. Kwa hapa hawana serious.
Kwa hiyo naamini labda hapa mnaga ma video vixen ama?
Kuna vixen ila hawana serious. Kwa hiyo hawajakamilika kwenye vixen wao, hawana serious. Yeah.
Okay. Hivi karibuni kuna tetesi zinazosemekana kwamba kuna ngoma yenu ambayo mnaiandalia shooting na mtaingia location hivi karibuni. Pia mmeandaa ma video vixen wa hapa pia ama vipi?
Yeah, so unajua ni kufuatana mazingira ya hali. So unajua sisi sio matajiri. Utakuwa una imagine kitu fulani, unatamani kuwa na mavixen hata wa nje, akisema hata kipato kinakosekana. So kwa lazima tupite na hawa hapa hivi. Yeah.
Wimbo ni wa kwenu binafsi ama mmemshirikisha msanii mwingine?
Hapana, so collaboration ni vibration kabisa. Yeah.
Mmefanya collaboration na yule dada, yule dem sijui anaitwa nani tena, nimemsahau jina.
Anaitwa Stasha.
Stasha. Pia mmefanya kazi na Nyago. Tofauti na hao ambao mmeshafanya nao collaboration, labda ni wasanii gani wengine ambao mnafikiria kufanya nao kazi kwa hapa?
Yeah, nafikiri tofauti na zile kuna collab zingine zipo kwenye simu tu zimetulia. Hata studio zipo, hazikosi hata tatu. Sio za hapa lakini hapa wameshamaliza Obio, Nyagomani, Stasha ule. Kwa hiyo nafikiri imewatosha. Kwa collab zingine ni za nje, sio za hapa, yeah.
Mbona kama kidogo wasanii wa hapa kwetu collab ni chache sana.
Ya hapo wanakuwa na nani, ni kufuatana na mazingira yao. Kuna wale ambao wanataka collab za hapa hadi mwisho. Nafikiri nakumbuka kipindi cha Emoda ilikuwa ni kila mtu Emoda, Emoda, collab Emoda. Kwa hiyo ni kufuata mazingira yao. Sisi tulimagine hii ngoma ilimtaka Nyago, tukamchukua Nyago. Hii ngoma ilimtaka Obio, tukapita naye. Hii ngoma ilimtaka Demu, kwa hiyo tukapita na Stasha, kitu kama hicho.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo tushamaliza wale, tunatagi nje.
Taji nje.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Vision yenu sasa iko vipi? Vision yenu kutokana na kazi na nini, kutokana na jina la kundi, kitu kama na hicho.
Yeah, vision ya vibration. Sisi cha kwanza tuna nafikiri ulisikia ngoma ya nani ya A-level. Mimi nawaza A-level, sio A-level naelewa neno. Mimi siwazi hapa, nawaza A-level. Yeah, kwa hiyo mimi vibration sisi hatutagi hapa, tunatagi mbele huko, hatutaki kuishia hapa. Yeah, kitu kama hicho.
Labda tukizungumzia wasanii wa nje ambao tunafikiria kufanya nao collaboration, ni nje hapa hapa Tanzania tofauti na hapa kwetu tu, au ni nje pia Marekani? Maana kule kuna wasanii wengi akina Gaspar, ni wengi sana.
Yeah, kuna ngoma zipo Marekani, kuna wengine hapa Tanzania wawili. Yeah, kitu kama hicho.
Okay. Yes. Balenciaga kwa kuwa pia ndo unaonekana kupitia Alobo Vibe, kwa mara nyingine tena tungetamani uweze kuachia kidogo ya tuseme kionjo kutokana na kazi yako. Pia kuna wale ambao wanaweza wakawa wanakusikia unaongea nini, lakini pia hawaelewi kitu gani ambacho unachokifanya, kwa kuwa ndo mara ya kwanza labda pia anakuona kitu kama na hicho, tungehitaji kidogo ya kapela.
Yeah, japokuwa sauti yangu nafikiri sauti yangu ipo ovyo sana. Leo nimeamka na mafua sana, kikohozi kwa. Sema kwa sababu ufundi ni mwingi kichwani, lazima nifanye hivyo hivyo. Sio unajua mazingira. Kweli Papa God is fine. Today my sister, sauti nimesikia. Vipi hali kwanza, umzima dada, ya nini hasira? No yeah. Nilipo, hakuna amani. I feel you, kurudi nyumbani. Yeah. My life oh, ngumu kweli. Yeah. My life oh, ngumu kweli. Yeah, kitu kama hicho kwenye
Mmetisha sana.
unyama.
Okay, nahisi tumepiga story nyingi sana na wale ambao ndo mara ya kwanza wanatutembelea wanaamini Vibration ni kundi fulani ambalo linafanya poa. Ningetamani kidogo niwachie muda kutokana na kazi ambayo mnaifanya na nini na stories zingine, mipango mingine iendelee kufanyika. Kitu gani ambacho mngetamani kuongea kama kauli ya mwisho, tukianza na Balenciaga?
Yeah, kauli ya mwisho hapa, cha kwanza ni kazi, ni kazi. Nafikiri next week tupo location tuna shoot ngoma kali. Nafikiri kuna mafans wa Vibration wanamisi sana kusikia sound ya ambayo ni ya mapiano kwetu. Yeah, hiyo hapo ni ya mapiano bro. Ni ngoma ya mapiano ambayo inakuja, ni ngoma kali tu kwa wawe soon tu wakati tu makini kwenye akaunti yetu. Soon tunachia kazi. Big song ya mapiano kabisa. Yeah.
Hivi kazi au tu ni kidogo, kuna kitu nilikuwa nimekisahau kutokana na audio mmetengeneza na nani?
Audio imefanywa na Tusei. Tusei, yeah. Kabisa.
Ila kazi zenu nyingi sana mlikuwa mnazifanya na Spade.
Hamna, sema nini? Kuna kuposti. Kazi nyingi nafikiri ni za Tusei, sio za Spade. Ila nyingi ambazo tumeposti kwa sasa hivi ni Spade. Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Labda kwa upande wako mwanangu.
Ya, ningewaambia tu kwamba wiki hiyo tunafanya video kwanza, afu ningetaka kuwaomba ya TV zote zitokee. Unajua tuna tukio yetu ni tukio kubwa sana, tukio kubwa. Kwa tungewaomba wote wafike, tuna video, tuna shoot siku hiyo, tutawaambia, tutapatia ratiba kamili ili wajue ni siku gani ya kufika. Na wazidi kufuatilia tu Vibrations pale. Ya, nafikiri tunakuja na kitu kibaya mno, kitu kikali mno. Yeah.